Hello, habari vipi? Karibu The Empire TZ, na leo tuko na baba wa Kim Kardashian alipoamua kujibadilisha kutoka kuwa mwanaume na kuwa mwanamke. Na unajua alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Bruce Jenner kipindi ni mwanaume, lakini baada tu ya kubadilisha jinsia yake akawa anaitwa Caitlyn Jenner. Na kumbuka tu kwamba alikuwa ni mwanamichezo mzuri sana ambaye aliwahi kujishindia medali ya dhahabu. Lakini ni nini ambacho kilimfanya akajibadilisha? Kinachosemekana ni kwamba aliwahi kuandika kitabu cha siri ya maisha yake ambacho kinaonyesha ya kwamba tangu akiwa mdogo amewahi kuhisi ya kwamba yeye ni mwanamke na sio mwanaume, na hata kipindi anaingia kwenye ndoa alikuwa ndiyo na hisia za wanawake, lakini baadaye ilivyoendaenda aliendelea kujiona ni mwanamke. Na huwezi amini, baada tu ya ushindi wa medali ya dhahabu ilimpelekea akawa maarufu sana duniani, na hii ikamfanya aweze kucheza filamu mbalimbali kubwa duniani, lakini pia na akawa msemaji wa makampuni mbalimbali, lakini bado alikuwa anajiona ni mwanamke, yaani hisia zake ndani yake alikuwa anajiona ni mwanamke. Na huwezi amini, aliingia kwenye ndoa yake ya kwanza mwaka 1972 ambapo alidumu nayo kwa miaka kadhaa na ikampelekea kuachana naye. Kwa nini aliachana na Linda mwanamke huyo? Ni kwa sababu tu baadaye alikuja akajiweka wazi ya kwamba moyoni mwake anajihisi ni mwanamke na alikuwa akijaribu kuvaa mavazi ya kike. Na baada tu ya kuachana na Linda akaingia tena kwenye mapenzi ya mwanamke ambaye alikuwa na watoto wawili na wakazaa watoto wawili tena, lakini bado hisia zake hazikuendelea kujificha. Huwezi amini, baada ya mwanamke huyo kujua alilia sana, ikabidi aachane naye tena. Ndipo sasa alipokutana na mama wa Kim Kardashian aliyekuwa na watoto wanne, akaingia naye kwenye uhusiano, lakini bado hakuendelea kujificha. Aliendelea kujiweka wazi ya kwamba yeye moyoni mwake anajiona ni mwanamke. Na hiyo haikuishia hapo. Baada tu ya mwanamama huyo kujua na huyu jamaa kuendelea kuvaa nguo za kike hata akienda kwenye press conference zake, ikabidi aachane naye. Mwanamama huyo akasema hawezi kuishi na mwanamke mwenzake. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, mwanababa huyo ambaye kwa sasa ni mwanamke Caitlyn Jenner aliendelea kubadilika mwonekano wake. Yaani kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo alivyokuwa akibadilika na kuwa mwanamke. Sasa waandishi wa habari wakajiuliza, kuna nini hapa? Ni kwa nini huyu mtu kadri siku zinavyozidi kwenda anaonekana kuwa mwanamke? Huwezi kuamini, alikuwa anafanya matibabu yake ya kubadilisha mwili wake, kubadilisha homoni zake na kila kitu ili aweze kuwa mwanamke. Na mwaka 2017 ndipo hapo ilithibitika na rasmi akajitangaza kuwa mwanamke, na alikuwa tayari ametoa nyama za misuli, lakini pia ametoa ndevu kwa kujiweka kuwa mwanamke. Je, wewe unaionaje hii? Na huwezi amini, baada tu ya kuwa mwanamke hata siku moja hakuwahi kutamani kukutana na mwanaume zaidi ya kuwa kutamani kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, na mpaka sasa yupo kwenye mahusiano na mwanamke, ikiwa na yeye ni mwanamke, yani mwanaume aliyejibadilisha. Na hauwezi kuamini, mara tu baada ya kujitangaza kwamba yeye ni mwanamke alifungua kipindi chake cha television ambapo kilikuwa kinafuatiliwa zaidi duniani, na huwezi amini, baada ya mwaka mmoja tu kilifungiwa kwa sababu ilionekana ni kama ni upotoshaji. Lakini huyu bwana mpaka leo yuko kwenye mahusiano na mwanamke mwenzake, yani yeye ni mwanamke na yeye yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwenzake. Wewe unaonaje hili? Unaliongeleaje hili? Usisahau kudondosha komenti yako hapo, lakini pia unaweza ukasubscribe ili uendelee kuwa karibu na habari za Empire TZ. Ni mimi Imani Tembo, mzee wa kukusanua. Asante sana, uwe na wakati mwema. Thank you so much guys.